CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mahakama Wananchi leo ipo mitaa ya Twiga na Jangwani, makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga. Tupo hapa na Waziri Jitu, mwenyekiti wa tawi la Umoja Tandale kwa Mtogole, lakini pia ni mwanachama kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga. Kikubwa ambacho tumekuja kuongea naye Waziri Jitu, najua ana mambo mengi sana ya kutujuza sisi wa Tanzania na mashabiki wa soka. Kikubwa ambacho tunaongelea ni kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Mwadui, lakini kubwa ambalo limetokea katika figisu figisu hizi ni kuhusiana na mshambuliaji wenu, namzungumzia top score wa klabu ya soka ya Yanga David Falcao Molinga kutojumuishwa katika kikosi, na kumekuwa maneno mengi sana yametokea, mara mwalimu Mkwasa haelewani naye, mara hivi. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu?
Mimi kwanza kama mwanachama wa Young Africa Sports Club, mi za siku zote wanapenda kwenda kwenye uhalisia, ni kwamba sipendi kutafuna maneno. Unajua, nakichukia sana swala kinachoitwa uchonganishi, yote kwa yote, kwa sababu mi sijamsikia Chazi akisema Molinga ana tabia fulani, Molinga yuko hivi, Molinga sijui ni na nini. Nakumbuka katika kumbukumbu zangu, labda dada utanikumbusha, serikali ilitoa tamko tarehe 17 kustopisha michezo yote, shughuli zote kulingana na gonjwa hili la corona lilotukumba taifa au niseme dunia kwa ujumla. Toka tarehe ile wachezaji ambao nilikuwa nikiwaangalia kwenye mitandao ambao wako kazi wanafanya mazoezi Escape One, Molinga alikuwemo. Sasa unajua, unapozungumza kwamba Molinga amenenepa au Molinga amezidi uzito, au ni mambo ya kiufundi na ni mambo ya ndani. Mimi kama mimi, kwa sababu sijamsikia mtu anayesema, kwa mfano daktari akisema kwamba Molinga amenenepa au Molinga amezidi uzito, mimi sijamsikia dokta akizungumza vitu kama hivyo. Na siku zote mimi kila mwenye idara yake huwa ndo nampa performance ya mi kuamini kwamba aidha Flora au Esther yuko vipi. Sawa eh? Lakini kama anatokea mtu tu kwenye mtandao anazungumza kwamba kitu fulani kiko hivi kiko hivi bila mimi kumsikiliza muhusika, uwaga kwangu mimi sikipi nafasi. Sasa labda nikwambie, kwa sababu mwalimu kama mwalimu ndio anayejua programu ya mchezaji huyu iko vipi na huyu mchezaji yuko kwenye step gani na ameiva kiasi kipi, kwa sababu wamekaa kama miezi miwili na kitu hivi. Sasa huwezi jua urudi kwake kwa Molinga ndani ya timu amerudi akiwa yuko kwenye performance ya aina gani. Kwa maana hiyo inawezekana ni kwamba Chazi alimuona kwamba labda kwenye mfumo wake Molinga yeye hatoshi. Hivyo vyote vinawezekana kwenye mambo ya kiufundi, lakini kwa sababu mimi sio mtaalamu. Lakini pia vile vile inawezekana amemuona kwamba Molinga anastahili kupewa mazoezi maalum ya kwake. Yote hayo yanawezekana, labda ndio maana wameona kwamba tumbakishe, tumpe program peke yake ya kuifanya kiufundi zaidi, aidha kupunguza uzito au aidha kupunguza nini alichokuwa nacho. Kwa maana hiyo ni waombe wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga kwa ujumla ni kwamba bado swala hili tuwaachie wenye nafasi yao, ndio wao watakaoliweka sawa, kwamba kutufahamisha tatizo ni lipi lililomfanya David Molinga asisafiri na wenziwe.
Lakini kumekuwa na maneno mengi sana Jitu, wewe ni mwanachama wa ndani wa klabu ya soka ya Yanga. Kumekuwa na maneno mengi kwamba Molinga haelewani na mwalimu Charles Boniface Mkwasa. Yeye mwalimu ambaye anamuelewa zaidi ni Lucky Emaili. Wewe kwako kama mwanachama ikoje?
Unajua mimi kiufundi au kiuzoefu, nizungumzie sana kiuzoefu. Kila mwalimu ana mfumo wake. Mimi nitakupa mfano hai ambao kwa Yanga hii, unajua wakati Chazi yuko na timu tulitolewa mfano Saidi Juma Makapu alikuwa anatolewa kwenda kwa mkopo. Walishatamka mara sijui Singida, mara sijui Saidi aende KMC. Umenielewa vizuri? Yule mtoto akaja aligoma Akasema mimi siwezi kwenda kwa mkopo, kama vinginevyo basi vunjeni mkataba. Mnielewa vizuri? Kuja ujio wa huyu kocha mzungu, cha ajabu leo hii Saidi Juma Makapu ndo analcover na Kevin, analcover na Dante, analcover pale na Lamini. Mnielewa vizuri? Sasa amekuwa ni mchezaji ambaye tegemezi. Naweza nikaongeza kwamba hata ukimpanga na mimi Jitu, ukisema Jitu leo cheza namba 5, Saidi Juma Makapu acheze namba 4, tunafiti. Lakini Chazi huyu ndo alimfanya Saidi katika orodha ya wachezaji wa kuachwa. Saidi alitolewa kwa mkopo na Chazi kwa sababu ndo alikuwa anaimiliki timu. Sasa mimi nikwambie au niwaeleze wana Yanga, kila kocha ana mfumo wake. Mimi ukiniambia kwamba Molinga na Mkwasa hawaelewani, siliweki kichwani. Kwa sababu gani? Kuelewana kwa mchezaji, wanachuki nje ya uwanja au hawaelewani kwa sababu mfumo anaotaka Chazi Molinga afiti.
Hivyo nilikujuza hapo awali kwamba leo kikubwa ambacho kimetufanya tuingie mtaani ni gemu ya Mwadui dhidi ya Yanga ambayo itafanyika Juni 13 katika uwanja wa Kambarage huko Shinyanga. Kikubwa ambacho wanayanga wengi walikuwa wanahoji kwa nini mshambuliaji wao, namzungumzia David Molinga ambaye anaongoza kwa mabao katika kikosi chao cha Yanga, hakwenda kujumuishwa na kikosi. Hapa niko na shabiki wa Yanga kama sikosei kaka. Ataongea yeye nini anachukulia, nini ambacho mwalimu labda alifikiria mpaka kumwacha David Molinga. Mambo
Mambo fresh tu mzima.
mzima, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Mzuri, shabiki na mwanachama wa Young Africans.
Umesikia Yanga itacheza na Mwadui kikosi chenu, lakini yule ambaye anaongoza kwa mabao katika kikosi chenu hajajumuishwa na mwalimu. Lakini kikubwa ambacho amesema Molinga, yeye alikuwa kwenye orodha lakini ameachwa na mwalimu. Wewe kama shabiki wa Yanga unalizungumziaje?
Nikiwa kama shabiki wa Yanga, kitu cha kwanza mwalimu Charles Boniface Mkwasa ana mamlaka ya kumwacha mchezaji yoyote wa Yanga wakati wowote, muda wowote, safari yoyote, mechi yoyote, na pia na mamlaka hayo hayo ya kumuita mchezaji yoyote wakati wowote, muda wowote. David Molinga ndo top scorer wa Young Africans, ana goli 8, lakini kuto kuwepo kwenye safari haimaanishi ni mchezaji mbaya. Lakini kwa maelezo kwamba viongozi walimfuata manager kwamba twende safarini, yeye akagoma kwamba, na akaongea kwenye media sheet nyingi. Ukiwa kama professional ambao watu wanakulipa, umetoka mbali, umekuja kufanya kucheza mpira, au kupaswa kwanza kuongea vile. Ukiwa kama professional kwanza akakosea, kupaswa kuongea vile kwa sababu yeye ni mchezaji wa Yanga. Yanga wana mamlaka na mchezaji yoyote kwamba kusema hata sasa hivi Charles Boniface anaweza akamwambia Mapinduzi, rudi Dar es Salaam, Mahazi, panda gari njoo Shinyanga. Mamlaka hayo anayo akiwa kama kocha wa Yanga. Na Molinga ni mchezaji, ni mali halali ya Young Africans, ni mchezaji wao. Kwa hiyo wana haki ya kumtumia wakati wote na kumwacha wakati wote. Alichokifanya ikakosea kama professional, hakupaswa kufanya vile. Mfano mzuri ilitokea kwa Said Juma Makapu. Makapu aliachwa kabisa katika Yanga. Yanga walimwacha kabisa Makapu. Lakini baadaye timu iko Morogoro kambini, Yanga wao wakamtumia nauli Makapu akwenda kuungana na wenzake. Ikiwa kama mchezaji hakupaswa kuongea masuala kama yale, Molinga akakosea. Ni mchezaji mzuri lakini pia akakosea. Alafu kigezo cha kuwa top scorer kwenye timu goli 8 ni goli ndogo. Katika kwa striker kwa mechi aliyocheza Molinga hakustahili kujisifu mimi nina goli 8. Tunaona mimi kina Kagere ana goli ngapi? Kagere ana goli sui 20 sui goli ngapi? Yaani unapokuwa striker katika timu, yule ndo top scorer wetu wa timu na yeye ndo striker wetu wa timu. Tumekupa hela, tumekupa nyumba nzuri ya kukaa, usafiri mzuri. Wewe kazi yako kufunga. Sasa unasifu una goli 8. Sasa goli 8 tukimpa Feisal Toto kaza kufunga sana, funga tu goli 8.
Nikikupa wewe kijiti cha uhakimu kati ya mwalimu na mzungumzia Charles Boniface Mkwasa na Molinga, hukumu yako unapeleka kwa nani?
Napeleka kwa Molinga. Molinga ana makosa, anapaswa kumwomba radhi mwalimu wake Charles Boniface na kuwaomba radhi wachezaji wenzake kwa kusema kwamba kuna wachezaji hawajafanya mazoezi lakini wamesafiri na timu. Kusi Charles Boniface hampendi, sababu Charles Boniface ni kocha msaidizi. Sisi kama Yanga tumemridhia na uongozi kwa jumla kumpa mamlaka Charles Boniface kuwa kocha msaidizi wa Young Africans. Au vipi? Kocha jana kaingia, si jana si leo, Lukeme jana Lukeme kaingia. Lukeme ataenda kuungana na timu. Yeye anasema Lukeme ndo kocha ambaye anampenda. Tutaona kama Eme ataweza kumuita, kumjumuisha katika kikosi, aidha kumtumia. Charles Boniface alikuwa kwenye benchi na kamechi nyingi kampa nafasi kacheza. Charles yupo kwenye benchi. Leo hii anasema kwamba Charles ana wachezaji wake ambao anawapanga. Kwa hata hivyo, hiyo inatokea duniani kote. Kuna wachezaji muhimu na kuna wachezaji katika timu.
Mtatoka siku ya Jumamosi dhidi ya Mwadui, wakati mmetoka kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC mkafungwa mabao 3-0.
Kwanza tumefurahi kwanza kucheza mechi na KMC kwa sababu tumejua mapungufu yetu. Kuliko tungeenda kichwa kichwa kwa Mwadui, ingekuwa habari nyingine. Bora tumefungwa kwenye mechi ya kirafiki kuliko kwenda kufungwa kwenye ligi. Kule tungefungwa goli 3 zile na tungepoteza pointi 3. Uone katika tungezidi kuwa katika hali mbaya. Lakini tumejua mapungufu yetu tulivyocheza na KMC, kwa tumejua kabisa wapi wachezaji waliona walikuwa wazito, wamenokia fanini. Kwa mwalimu Charles Boniface kaona okay, nini cha kufanya, nini tuongeze, nini tupunguze. Kwa hiyo tunaenda kucheza mechi na Mwadui. Mwadui ni timu nzuri na wakati wapo katika nafasi nzuri. Wanacheza uwanja wa nyumbani na wana advantage, wanacheza uwanja wa nyumbani, still walikuwa karantini muda mrefu, kwa hiyo sasa wana hali na wanahitaji kuchukua pointi 3 ndani ya uwanja wao nyumbani. Lakini sisi kama Yanga tumejipanga vizuri kwenda kuchukua pointi 3 pale pale Kambarage Shinyanga, na kikosi kiko sawa kabisa. Maneno ya David Molinga hatutotoa sisi mchezoni, sisi tunahitaji pointi 3 tuendelee kujiweka katika nafasi nzuri ya msimamo wa ligi.
Mimi nikushukuru, umenipa madini ya kutosha. Subiri niangalie na watu wengine. Asante.
Asante pia na.
Haya, kama ambavyo nimekuambia mtazamaji wa Global TV Online, tumeingia mtaani katika mahakama ya wananchi kuongea na Watanzania mashabiki wa soka wakiwemo mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wao wa Yanga dhidi ya Mwadui ambao utachezwa Juni 13 katika uwanja wa Kambarage, lakini kikubwa kuachwa kwa top scorer wao, namzungumzia David Molinga. Twenzetu.
Naitwa Rashidi Salum au babu wa Kariakoo. Umesikia eh? Kwa wastani mimi naona Molinga hajakosea kwa sababu yeye ni mchezaji na yeye ni top score, umeona bwana eh. Katika Yanga mimi naweza nikasema Molinga yeye ndio striker eh. Sasa inakuwaje tena yeye aachwe? Alafu anaachwa baadaye anakuja kugongewa asubuhi subuhi eh. Oh bwana, imeonekana uende. Kwa kweli lile jambo halijafurahisha hata yeye, sio yeye, mtu yeyote, hata kama mimi lazima nionekane niongee maneno mengi tu eh.
Umekuwa ukifuatilia mpira siku nyingi. Unazungumziaje wachezaji wa zamani walivyokuwepo na kwa sasa hivi?
Wachezaji wa zamani walikuwa wachezaji kweli, ingawa walikuwa hawapati pesa ya kutosha lakini kimpira wachezaji wa zamani ni wachezaji wa kweli na mpira kweli walikuwa wanacheza mpira kwa moyo mmoja, walikuwa wanajitoa kweli. Sio wachezaji wa sasa hivi, mtu anakuwa mpira wenyewe sio kivile lakini bahati tu imemwangukia, lakini anashindwa kucheza mpira.
Mimi nikikupa kijiti cha uhakimu hiki hapa, uhukumu kati ya mwalimu Charles Boniface Mkwasa na Molinga, wewe lawama zako utatupa kwa nani au hukumu yako utampa nani hasa?
Peleka jela Mkwasa. Mkwasa mimi nampeleka ndani sababu yule inaonekana kama ana katumia, unajua hawa viongozi wa makocha wa mpira hawa wa Tanzania, na ndio sababu kubwa ya kufanya mpira usiendelee.
Kubwa la kuingia mtaani leo katika mahakama ya wananchi ni kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Mwadui ambao umepelekea mshambuliaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia David Molinga ambaye anaongoza kwa mabao kuachwa katika kikosi cha Yanga. Na hapa niko na mashabiki wa Yanga pia na mashabiki wa soka nchini Tanzania, wataliongelea hilo, wanalichukuliaje? Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Imamu Jabiri.
Wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki?
Ndio.
Umesikia kwamba David Molinga ambaye ni top scorer katika kikosi chenu ameachwa katika mchezo ambao mtacheza na Mwadui Shinyanga. Wewe kama wewe unalichukuliaje hili? Ni mfungaji bora katika kikosi chenu halafu ameachwa.
Matokeo kupata inawezekanika kwa sababu Molinga hajakosa mechi moja katika msimu wa ligi. Amekosa mechi kibao na matokeo yamepatikana. Kwa hiyo kocha ndo anajua matokeo yatapatikana vipi. Yeah.
Unadhani Molinga kuachwa ni jukumu la mwalimu au Molinga mwenyewe?
Molinga ni mwajiriwa, kwa hiyo hawezi kujiamulia yeye mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni majukumu ya kocha ndo kaamua amuache, sio Molinga. Molinga ni mwajiriwa na hakuna Molinga, yani Molinga sio mkubwa juu ya Yanga. Yeah, kwa hiyo hawezi kujiamulia mwenyewe.
Nikikupa kijiti cha uhakimu iki hapa, wewe kati ya Molinga na mwalimu Charles Boniface Mkwasa utamhukumu nani?
Mwalimu ndo mkubwa katika timu ujue. Ndo anafuata mchezaji. Kwa hiyo Mkwasa huwezi kumhukumu, lazima utamhukumu mchezaji kwa sababu alifatwa akagoma. Kwa hiyo huwezi jua, lazima uwaite wote waulize bana kuna nini. Kama viongozi wawaite waulize bana kuna nini kinaendelea, basi wajue tatizo liko wapi.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia nitaongea na mashabiki waliokuwepo hapa wa Yanga, wao wenyewe wanalichukuliaje hili jambo la kuachwa kwa mshambuliaji wao mkubwa, namzungumzia David Molinga.
Inawezekana mchezo ni matokeo. Kwa hiyo inawezekana tukapata matokeo mazuri tusipate, lakini kuacha kwa Molinga sio kuna kwamba eti mchezo hautochezwa, na sisi hatuwezi tukajua maamuzi ya mwalimu.
Unamshauri nini David Molinga?
Yeah, sipo kwenye nani, aendelee tu kucheza, kwa kwamba kuacha tu sio kana kwamba aache kucheza. Tunampenda.
Asante. Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia nitaongea na Watanzania, mashabiki wa Yanga pia wanalizungumziaje swala la kuachwa kwa mshambuliaji wao kabisa ambaye anaongoza kwa mabao, namzungumzia David Molinga. Na hapa niko na kaka. Kaka, mambo?
Poa, habari.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Abu Hamadi.
Ni shabiki wa Yanga?
Ya, ni mwanasoka.
Mwanasoka.
Ya.
Umesikia ishu ya David Molinga ambayo inasambaa katika mitandao mingi ya kijamii kuelekea mchezo wao Yanga dhidi ya Mwadui. Ameachwa katika kikosi chao na amekuwa akilalamika mara nyingi anaachwa. Wewe kama mshabiki wa soka unalizungumziaje?
Kwa kweli kuachwa kwake inategemea. Kama kaachwa hana majeruhi yoyote, haikuwa na sababu ya kumwacha. Maana ukiangalia kwa Yanga hamna mtu ambaye anaonekana top scorer zaidi ya Molinga. Molinga yuko juu kwa Yanga, hamna mtu mwingine anayemzidi Molinga. Kwa maana labda wamemwacha kwa sababu zao wanazojua, lakini kama hakuwa na sababu yote ya kuachwa, haikuwa na sababu ya kumwacha. Ndo kama hivyo.
Wewe una ushauri gani labda kwa mwalimu na pia kwa David Molinga?
Kwa David Molinga labda anaposikia mimi labda ana bifu na mwalimu, labda hawaendani sawa na mwalimu, ndo maana ya sababu ya kumwacha. Lakini ye kama mchezaji inabidi tu akae sehemu yake, ajue afanye kazi yake kama mchezaji, ajitambue afanye kazi yake, hata kama atakuwa mwalimu amtaki vipi na vipi, lakini pia ndo kama hivyo, na mwalimu naye ajue ile ni kazi yake. Yule mchezaji hawezi akamwacha afu akijua ndo kazi yake na kosa vizuri, anamwacha bila sababu, na ni mtu ambaye anategemewa katika timu. Hakuna mtu ambaye ana magoli ya kumzidi Molinga katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ile style aende.
Asante. Mtazamaji wa Global TV Online, hii ni mahakama ya wananchi ambavyo tumehitimisha hivyo, kama ambavyo umewasikia mashabiki wa soka, mashabiki wa Yanga, kila mtu amezungumzia yeye anavyofahamu kuhusiana na ishu ya David Molinga kuachwa katika kikosi cha Yanga ambacho kitaumana na Mwadui FC katika uwanja wa Kambarage Shinyanga Juni 13. Ulikuwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera Asha Kabuga. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.